Swahili.
Niko hapa papa, niulia wazi juu nilikuwa dawa ile kizunguzungu, naona swali na niko hapa.
Ndio.
Mbele ya kuswali nipendekeza kidogo kwa hii mada nilikuwa nayo.
Ndio.
Wanafunzi wa primaire hawezi mpatia algebra ya quatrième humanité.
Njoo neno hilo.
Ile nitapiga ngoma mimi sikia.
Ndio.
Amen.
Mimi niko na swali tofauti na hizi mada ambazo tumeongea hapa. Swali yangu ya kwanza iko katika Malaki 4:5. Swali yangu ya pili iko katika Ufunuo wa Yohana 10:7. Watanisomea kwanza bado.
Malaki 4:5.
Ndio.
Tazameni, ninawatumia ninyi Eliya nabii mbele ya kuja kwa siku kubwa na ya kuogopesha ya Bwana.
Endelea.
Inamaliza nasema, naye atageuza moyo wa baba kwa watoto na moyo wa watoto kwa baba zao, ili nisije na kupiga nchi na laana. Na ingine
Ingine Ufunuo wa Yohana 10:7.
Ufunuo wa Yohana 10:7 tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na inaeleza hivi: lakini katika siku za sauti yake malaika ya saba, wakati atakapokuwa tayari kupiga baragumu, alafu siri ya Mungu itakapomalizwa kama alivyohubiri kwa watumishi wake manabii.
Amen. Amen.
Amen.
Swali langu ni hivi. Hiyo andiko ya Malaki nasema, tazama nitawatumia Eliya nabii kabla siku ya hukumu haijakuja. Swali yangu iko pale, huyo Eliya ni nani? Ndio swali yangu kwa mwalimu hiyo.
Amen.
Kwa wajibu wako wewe Elia ni nani?
Swali
Hivi ujibu.
yangu ya pili.
Twende kwanza na swali moja. Kwa wajibu wako wewe Elia ni nani?
Mimi sijui, ndio maana swali.
Hajui, maana yake unahitaji kufundishiwa.
Ndiyo.
Mwambie kufundishiwa si lazima apige masikio apate kuelewa.
Ndiyo.
Elia ambaye Biblia inamsema ni nani? Mathayo 17 verse yake ya 9.
Mathayo 17:9 yake ninaisoma katika jina la Yesu Kristo.
9. Amen.
Na inasema hivi, unasema 17:9.
Ndio.
Inasema hivi mwalimu, na wakati walipokuwa akishuka mlimani, Yesu akaamuru akisema, msimwambie mtu habari za maono haya hata mwana wa watu atakapofufuka toka wafu.
Ndio.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, kwa nini basi waandishi wanasema ya kwamba imepasa Eliya kuja kwanza? Akajibu na kusema, kweli Eliya atakuja na kutengeneza vitu vyote, lakini ninawaambia ninyi ya kwamba Eliya amekwisha kuja, nao hawakumtambua, lakini walimtendea yote waliotaka.
Kweli.
Vivyo hivyo mwana wa watu atateswa nao vile vile.
Amen.
Amen.
Shukrani chini.
Alafu wanafunzi walifahamu ya kama alisema nao juu ya Yohane Mbatizaji.
Amen.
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 Ndio jibu Biblia. Eliya nani? Yohane Mbatizaji.
Yohane Mbatizaji.
Kama wewe mwingine Eliya tuambie naye na wewe.
Ukirejea tena kwa Malaki, hiyo hiyo Malaki 3 tunarudia nyuma kidogo naanzia pale. Huko mwingine Elia mwenye atajua pale.
Amen. Nataka hivi ndugu mpendwa, nikusaidie kitu kimoja. Ikiwa utaweza kutolewa. Najua uko msomo swali lako juu ya roho ya Eliya. Eliya alionekana kisha yeye kunyakuliwa kwenda mbinguni. Roho yake ifanya kazi ndani ya Elisha. Yaani Elisha alipokea uwezo wa Eliya mara pili. Eliya mwingine ambaye amesemekana maandiko atakayekuja na kulingana na Biblia tayari ameshakuja ni Yohane Mbatizaji. Najua haya ambayo nitaongea hapa zingine kwako ni mageni. Maana Biblia inasema kwamba yeye atarejesha mioyo ya baba kwa watoto na mioyo ya watoto kwa baba zao. Eliya ambaye ni Yohane Mbatizaji alifanya kazi gani ya kurejesha mioyo ya baba kwa watoto? Amen.
Amen.
Ile kuelekea imani ya Bwana wetu nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Eliya atakayekuja kisha Yohane Mbatizaji Ana kazi ambayo atafanya, atarejesha mioyo ya nani? Ya watoto kwa nani? Kwa baba zao. Baba ni nani? Ni imani ya mitume wa Yesu Kristo ambayo Yesu ameachia mitume wake. Maana Israeli sasa kufanya nini? Kumkataa nani? Yesu Kristo. Eliya atakuja kufanya hiyo kazi, atakuwa na mshindikizi wake ambaye watakuja naye ni Musa na Eliya. Watakuja kwenye vita vya Armageddon, wakati pa kanisa limenyakuliwa, ndio Eliya atakuja. Hapa naomba utege mzuri sikio. Ndio haya ni mageni ambayo swate kwako kuelewa au bado hujawahi kuyasikia. Ndiye atakayekuja atakuwa ni kisha unyakuo wa kanisa. Na maandiko yanashuhudia kwenye Ufunuo 11, Mungu atatuma wajumbe hao wawili. Soma pale haraka.
Ufunuo 11.
Moja yake haraka pale haraka.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Ufunuo 11:1.
Ndio.
Nikapewa nyasi kama kipimo. Malaika akasema, simama ukapime hekalu la Mungu na madhabahu na wale wanaabudu ndani na kiwanja kilicho nje ya hekalu la Mungu uache nje, wala usipime, kwa maana imetolewa kwa mataifa, na watakanyaga mji mtakatifu miezi 42.
Ndio. Amen.
Amen.
Shuka kumalizia.
Nami litawapa, nami litawapa, nami litawapa washuhuda wangu wawili wawili nguvu, na watatoa unabii siku 1260.
Hawa washuhuda wawili ambao Biblia inasema tunawatambua katika alama zao ambazo Elia alisha moto, Musa naye aligeuza maji kwa nini damu kwa wakati wake. Ndio maana pale ni Musa na Elia ambao watakao kuja. Sasa akapana andiko kwenye nadhani andiko linapatikana pale 15 yake ambayo anasema yani juu ya sauti akapana 17 juu ya sauti ya malaika nini wa saba. Huyu malaika wa saba atapiga baragumu yake wakati gani? Angalia pale kwenye 11:15 yake.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Malaika wa saba akapiga baragumu, na zilikuwa sauti kubwa katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atatawala hata milele na milele.
Shuka chini. Naye
Na wale wazee 12.
Acha pale. Yaani unaposoma Ufunuo pale tuanze, utakuta kwamba kisha ushuhuda ya hawa manabii wawili watakaotoa unabii kwa muda wa siku 1216, miaka mitatu na nusu. Kisha ushuhuda wao ni hapo malaika wa saba watapiga nini? Baragumu. Nimerudi kunyuma kulingana na swali ameniuliza mimi nimemwelewa. Ndugu yangu anaamini imani ya Nabii Branham, ni pale yeye anachangia pale, maana Branham ndiye amesema kwamba yeye ndiye septième âge de l'église, yeye ndiye wa saba.
Yo, huruma sana.
Najua historia ya Branham kwa ufupi, ni mtu ambaye amezaliwa mu 1906 na kisi vile alikomaa na dini yake au zebu yake au kanisa lake akalianzilisha kadiri ya ushuhuda wake. Anasema kwamba amepata ujumbe wa Mungu ili afikishie watu hapa duniani. Sasa sisi watu wa Mungu tuna kazi gani? Kukagua manabii. Kila mtu anayekuja ya kwamba yeye ni nabii wa Mungu lazima tumtumbukie Biblia. Biblia ikikubali tunasema amina.
Amen.
Biblia ikikataa tunakataa sisi.
Amen.
Angalia katika waraka wa kwanza wa Yohana 4:1. Haraka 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 haraka.
Yohana 4:1 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Galatia 1:11, twende haraka.
Waraka kwanza Yohana 4:1 inasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, lakini jaribuni roho kama zimetoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Galatia 1:6, twende haraka. Wapenzi, msiamini kila roho, lakini jaribuni roho. Kwa sababu duniani kwa hivi
Kwa hivyo mnajua roho ya Mungu, na kila roho inakiri kwamba
acha pale tusiamini nini kila roho.
roho.
Galatia 1:6, tushuka haraka pale.
Nayo naisoma. Ninastaajabu kwa kuwa mmemwacha hivi upesi yeye ambaye aliwaita ninyi katika neema ya Kristo, mkageuka kwa habari njema ya namna nyingine isiyo nyingine.
Ndio. Mngegeuka, ndio.
Lakini kuna watu ambao wanawataabisha ninyi, wakataka kugeuza habari njema ya Kristo.
Lakini shuka pale chini, sisi kama malaika mbinguni
Lakini sisi ama malaika ya mbinguni tukiwahubiri ninyi habari njema ya mbalimbali na ile ambayo mliyopokea, alaaniwe.
na ile alaniwe.
Amen.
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 Tumalizie pale vile.
Inashuka nasema kama tulivyokwisha kusema na Na sasa tena ninasema mara ya pili, mtu yeyote akiwahubiri ninyi habari njema ya mbalimbali na ile mliyopokea, alaaniwe.
Tena. Akiwahubiri. Mlipokea. Asema nini? Amen. Branham anatuambia nini? Anatuambia kama nyoka vile na Eva akamzaa nani? Kaini. Si vile?
Ndio
Biblia inasema nini? Angalia Mwanzo 4:1.
Mwanzo 4:1 inasema katika jina la Yesu Kristo.
Nabii tutamchunguza kwa nini? Kwa matendo yake.
kabisa.
Amen.
Twende pale vile.
Maana Mungu alijua
Mwanaume alijua Hawa.
Hawa mke wake akachukua mimba akazaa Kaina.
Twende pale. Akasema Amen.
Amen.
Kulingana na Biblia, mwenye alizala Kaini ni nani?
Adamu
Mwanamume Adamu
Adamu. Branham anasema kwamba no ni revelation. Anasema hivi, nyoka ndo alitangulia kumjua Eva mweteni. Bakakula tunda na nani? Na nyoka. Tunda walikula na nyoka ni uasherati au ni uzinzi ambao Eva afanya nini na nyoka. Akisha akaja kwa nani? Kwa Adamu. Ndo Branham. Sasa Biblia inasema ni je, Adamu ya Eva alikula tunda na nyoka? Mwanzo 3:1.
3:1 nasema, basi nyoka alikuwa na hila kuliko wanyama wote Mungu aliyofanya.
Ndio. Ndio.
Akaambia mwanamke, ndiyo Mungu amesema msile mti yote wa shamba?
Ndio.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya shamba tunaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya shamba mtu alisema tusile wala msiaguse, msife. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwani Mungu anajua ya kuwa siku mtakapokula matunda yake macho yenu yatafunguliwa na mtakuwa kama Mungu mkijua uzuri na ubaya.
Hakika hamtakufa. Ndio. Shuka. Twende pale. Twende pale.
Na wakati mwanamke alipoona ya kama
Ya kama muti.
mti ulikuwa mzuri
Shuka.
kwa chakula, na ya kuwa ulipendeza macho, na ya kama ulikuwa mti wa kutamaniwa kwa kujipatia hekima, akatwaa ya matunda yake akakula.
Shuka. Ya kama Balikula na nyoka.
Hapana,
akakula.
Kama selo Branham, Eva alikula nini? Tuna nini na nyoka? Eski Biblia inasema kama Eva alikula nani na nyoka?
hapana,
Kama ni usharati, ndio kwa usharati.
ndio
Alikula nani na nyoka? Alikula kwa nani? Mume wake. Hapa narudi juu ndugu, muoneshe kwamba sisi tugamie imani ambayo yeye anaiamini. Sababu gani? Yaani Mungu alipomtia mwanaume mwedeni, akamwambia mwanaume siku yenye Mungu alimuumba, Mwanzo 2:15, akamwambia kwamba miti yote ya shamba unafanya nini? Kula. Lakini kwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
ndio,
Mwanamke alikuwa pale.
hapa
Jibu ni hapana. Mwanamke hakukuwa katika mwili. Mwanamke alikuwa anafichwa na Mungu wapi? Ndani ya nini? Ya nani? Ya Adamu. Yaani wanaambiliwa pale mwanaume ambaye usikule nini? Hii mti. Ese ile mti pale kukuwaka?
ilikuwa
Kukuwaka? Mpaka ile mti ndo mwanamke.
hapana
Ndapo ndo sisi na message ya Branham hapa pour l'interrogation.
kabisa.
Ya pili, Branham anasema kwamba najua kwamba mengine maandiko yapo wanasema Mathayo ya kwamba yeye ni uzao wa nyoka. Fulana nyoka ilizalaka. Sio uzao wa nyoka kimwili. Nyoka ana watoto gani wa kimwili? Nyoka yuko na watoto wa kiroho. Yaani nyoka ni mnyama ambao unawakilisha nani? Shetani. Kila mtu anafanya mabaya ni wa nani? Ni wa nyoka.
Nyoka
Na sio nyoka ndio nini? Ili msalaka. Tukirudia nyuma, watu wote walikuwa wapi? Kugarika. Kukapana Nuhu na watu wawili wa jamaa yake. Kama wale Wayahudi, nyoka ndio ilizidi wazala. Maana yake Nuhu wa nani?
ni wanyoka, ni wanyoka.
Nuhu wa nani? Amen.
Amen,
Jibu haiko hivyo. Amen.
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 Ingine, Branham akapana andiko kwenye Yohane 10:16 12. Yesu akasema kwamba hivi, atakapokuja Roho wa kweli atawaongoza wote katika yote iliyo kweli. Andiko hii wanafunza hivi, ka il viendra esprit de vérité, il vous conduira dans toute vérité.
Verite
Wao wanafunza hivyo kwamba ka il viendra, il remplace il. On va mettre il, c'est un prénom personnel.
pole
Donc il est il, donc il est esprit de vérité. C'est qui? C'est prophète Branham. Ni bon kabisa.
Kabisa.
Esprit de vérité ni Jésus Christ mwenyewe.
Amen.
Anaikala kwa kila mtu mwenyewe anampokea Yesu.
Kristo.
Acte 5:32. Amen.
5:32 Matendo ya Mitume.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo mwalimu.
Twende pale.
Na inasema hivi 5:32.
Ndio.
Inasema hivi mwalimu, na sisi tuko washuhuda maneno haya pamoja na Roho Mtakatifu, ndiyo Mungu amewapa wote ambao wanamtii.
Na sisi Wote wanao. Amen.
Amen.
Nafuta mzuri. Esprit de vérité nani? Ni Yesu mwenyewe.
Yesu Kristo.
Nyingine tatu. Amen.
Amen.
Tatu. Des fois ba Branham, bako nayo. Ba vrai branhamiste, ba baptiza mtu. Il faut regarder vers le soleil. Amen. Ouest.
Amen.
Niambie andiko gani? Angalia kwa ouest. Bwana wa misimamo sawa sawa.
Amen.
Kabisa.
Tumesimama mbele ya sala, angalia wapi?
Maka.
Ouest. Na huko mtu abatizwa angalia wapi? Ouest.
Kristo.
Niko naongelea ba vrai branhamiste. Amen.
Amen.
Branham mwenyewe akajicontredire. Kanto kweli polygamy, tato nini? Haikatai. Bali confusion mpaka leo ipo. Sisi ni Wakristo. Tunaamini imani ya Kristo. Kila mtu ambaye anapokea Yesu Kristo, kila mtu ambaye anakuja na kuhubiri injili ya Yesu Kristo, tutaverify mu Biblia.
Swali yangu ilikuwa haijafika mwisho mwalimu.
Tunaangalia kama ni vyake vyake, tunapiga piga mwisho.
Amen.
Swali yangu ilikuwa haijafika mwisho mwalimu.
Sawa.
Swali yangu kisa ilikuwa haijafika mwisho. Ile andiko nilitoa ya mwisho nilikuwa sijaisoma. Inasema hivi: na malaika wa saba atakapopiga baragumu, siri zote zitafunuliwa. Sasa hapa kuko saba, kuko vinara saba, kuko nyota saba, kuko baragumu saba, kuko malaika saba.
Yo.
Hiyo saba saba ni nini? Ndio swali yangu hiyo.
Nakupatia shauri wewe mwenye uko unachonga mkono, ungelijua Mungu ambaye tunapeleka. Ole wako. Mungu akuonee huruma. Kumbe benye bashaka jinua juu evanjili wakalaki tena. Hii ndo ujue. Unaweza kuona watu wanakuja wanahubiri injili, unasomea, unadharau. Amen.
Amen.
Hii inakwambia uliza. Amen.
Amen.
Wewe tu sema vya kwako, tutasema useme vya kwako, meange usiendi kuingiza mkono mnini matako ya kobe.
Amen.
Kuparamia watumishi ya Mungu huko huko kufanya vita na Mungu. Wewe akututuma hapa. Tuko na mwenye ametutuma hapa. Ulichanga sana furaha yako.
Hakuna.
Amen.
Amen.
Sawa ndugu, endelea.
Swali yangu ilikuwa tu ishamalizika. Nisema kwamba huo katika Ufunuo. Hiyo andiko nasema hivi: na malaika wa saba atakapopiga baragumu, siri zote zitafunuliwa. Swali ni hivi, humo Mfunuo muko vinara saba, muko nyota saba, muko baragumu saba, muko malaika saba. Hiyo saba saba ni nini? Ndio swali yangu.
Amen, amen.
Amen.
Unaweza kunijibu kwa siku saba maana yake nini? Saba tu.
Sema
Hebu tufunuo. 7 7 7 7 iko basi nyingi. Amen. Kwa siku saba Mungu akaumba. Saba haiko tu majuma 17. Ile hesabu 7 7 7 7 7. Ni wanawake 7 7 7 7. Sio saba ya mtu saba. Haiko chiffre. Donc iko chiffre yenye ina complete, ina generalize utimilifu maneno yote. Set inaeneza dimension ya Mungu. Set. Sasa nataka kumie kama niko kwanza kwa mimi, msipendi ni nini mbali. Nataka nikwambie kwamba kwenye huko naenda mimi niko nataka nirudie kwa huko misingi hapa. Juu huko hapa mimi tayari naelewa mwenye kutetea ni mjumbe wa septième âge de l'église ambaye amejiita William Branham.
William Mario Branham.
Hiyo septième église yenye mna croire, est-ce que ni église yenye hiyo église ilikuwa mwi 1906 au ilikuwa tokea pale?
Question!
Ni swali ndugu nakuuliza kwanza pale.
Ndugu, mimi sijakwambia kama mimi ni Branham. Mimi niko na swali. Niko na swali, sijakwambia kama
Hawezi kujificha mbele yetu.
Usiprovie.
Sisi hapa tayari tunatambua kabisa.
Tunasemaje?
Tuko respect discernement, tunatambua maneno yako tunazungumza.
ya. Mimi sikusema kwamba ni mimi.
Jiweke wazi baba, usijifiche fiche kibambazi.
Mimi nauliza tu swali unielewe.
Utakana imani yako fulani wetu angalia ndani. Sisi angalia msomaji katika Wakolosai hapa ku 4:15 yake.
Wakolosai 4:15 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
4:15 kitabu ni cha Wakolosai. Nacho kinasema hivi: Salimuni, salimuni, salimuni ndugu walio katika Laodikia.
Salimuni. Salimuni. Samahani kidogo ndugu mpendwa, Wakolosai ni kitabu cha nani ameandika?
Paulo, salimuni ndugu walio Laodikia.
Paulo anasema nini? Salimuni. Laodikia ilikuwa leo.
Hapana.
Hapana,
Mimi sasa sisi.
Hapana.
Na Branham.
hapana, hapana, ilikuwa avant Branham,
Ilifanya nini? Ilikuwa avant Branham.
Ndio.
Ile wakati ya kina Apotre Paul ilifanya nini?
ilikuwa.
Ilikuwaka. Paulo ambaye andika nini? Wa Kristo wakati gani? Laodikia. Sio mzuri pale vile.
Tunaanza tena Wakolosai 4:15, salimuni ndugu walio katika Laodikia na Nimfa na kanisa lililo katika nyumba yake.
Ndio. Ndio. Salimuni. Na wapi? Katika yani kanisa ilikuwa wapi?
Nyumba yake, katika nyumba yake.
Amen.
Amen.
Yaani unajua kama kanisa la Laodikia alikuwa rangi na Branham. Amen.
Amen.
Branham ni mtu anayelekea na mahubiri, na bahati mbaya makonfusion za mingi zinaingizeka ndani.
Yo, huruma sana.
Si hatuna wadui na Wabranhamist. Ila ndio kweli tunawaambia hivi. Amen.
Amen.
Donc alianza maconfusion za mingi sasa Branham aliingizaka maconfusion tele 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 za mingi.
Tunamaliza mwalimu. Salimuni ndugu walio katika Laodikia na Nimfa na kanisa lililo katika nyumba yake.
Salimuni.
Na wakati barua hii itakaposomwa katikati yenu, fanyeni somo katika kanisa la Laodikia vile vile.
Amen.
Amen.
Unajua kama kumbe Laodikia sio kanisa ya hii miaka ya 1906 ya Branham. Naye tu alifurahia tu ajipange kanisa gani la Laodikia. Ile kutia wao wale wa Irene basika wa Bakolombe wale wote kwa baasha de l'église ile yote ni upungufu.
Kolomba, Martin, Wesley.
Kabisa.
Amen.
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 Ile ndio kweli ndugu yangu, usikufe na imani hiyo, oh, liko Branhamista, hakuna Branham anataka mbinguni.
Amen.
Mbingu ni mbingu za Wakristo.
Na saba ziko na saba ziko mbinguni.
Wanaamini Yesu Kristo. Huko mbinguni hakuna kartia wanani wa Branham. Hakuna kartia ya Mizima.
Yo, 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 yoyote, hakuna kartia ya Sabato, ni za
Hakuna kartia ya Watemwe. Hakuna kartia ya dini hiyo yote. Mbingu za wanani? Mbingu za wanani?
Sawa takatifu.
watakatifu.
Amen.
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 Najua ndugu mpendwa, usikuendelee. Mengine maswali kama utakuwa nayo, karibuni hata kwa kesho. Tuko hapa tunahubiri imani ya mitume na manabii. Wote ambao wanamkubali Kristo maisha yao na kuelekea imani isiyochanganyika na dhehebu yoyote. Amen.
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 Amen.